Sasa na kusomea kwa uchache tu kurasa za mwanzo na za nyuma ambazo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani, ufahamu yaliandikwa katika baadhi tu ya magazeti yaliyotufikia katika studio zetu za TBC1 Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na tuanze na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, habari kuu, waliopokwa viwanda washindwa kujitetea. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tuliondoka kwa machela, tumerudi tunatembea, ni habari kuhusiana na wanafunzi watatu walionusurika katika ajali iliyohusisha wanafunzi wa shule ya Lucky Vincent huko mkoani Arusha. JPM ateua maprofesa watatu wakuu wa mashirika. Kwa undani habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo. Polisi yaapa kunasa wauaji kinara vita dhidi ya tembo. Jengo Yanga haliuzwi. Kwa undani habari ipo katika ukurasa wa 32 gazeti hili la Habari Leo. Waliounguliwa vibanda Mbeya wazua vurugu wadhibitiwa. Kwa undani habari ipo pia katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Tuangalie gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza. Habari kuu, Lissu aibuka na Bombadier, adai imekamatwa Canada na anaidai serikali mabilioni ya fedha. Yeye mwenyewe adai anafuatiliwa na polisi kila anakokwenda. Pia kuna picha inaonyesha manusura Lucky Vincent, tabasamu, chozi la furaha, wakishuka katika ndege ambayo iliwarejesha hapa nchini jana. Yusuf Manji augua jela. Profesa Mruma wa kamati ya makinikia ateuliwa tena. Serikali ya wasaka wauaji wa kinara vita ya ujangili. Kwa undani habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mtanzania. Nafasi za vigogo 12 walioondolewa NSSF zatangazwa. Gazeti la Uhuru ukurasa wa kwanza, wingu zito kifo cha Wayne Lotter, adaiwa shahidi kesi ya Malkia wa Tembo. Mkurugenzi wa upelelezi naye atoa neno. Ushirikiano Tanzania Cuba kuendelezwa. Na habari ambayo imepewa uzito mkubwa kuhusiana na wanafunzi Lucky Vincent waliza watu KIA. JPM ampa jukumu tena Profesa Mruma. Na katika gazeti la Daily News ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, habari kuu pia ni kuhusiana na wanafunzi wa Lucky Vincent ambao walinusurika katika ajali, na kuna picha hapo inaonyesha wanafunzi hao akiwemo pia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira akiwa katika uwanja wa ndege wa KIA walipowasili baada ya kutoka huko katika matibabu. Jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam lawashikilia 6 kwa tuhuma za kukutwa na kilo 337 za pembe za ndovu. Maendeleo chanya katika bandari ya Tanga kufuatia bomba la mafuta ni habari ambayo pia ipo katika ukurasa wa kwanza gazeti la Daily News. Sasa tuangalie habari za michezo na burudani, na tuanze na gazeti la Champion ambayo ni mahususi kwa habari za michezo. Shishimbi atua Pemba, Yanga kamili gado. Kisa Ninja, mashabiki wataka kuzichapa. Kichuya asema ajibu atatusumbua. Manji bado ngoma ngumu. Na kuna mechi kali hapa zinaonyeshwa katika ligi kuu ya Uingereza ni kati ya Spurs na Chelsea kwa siku ya leo ya Jumamosi. Na gazeti la Uhuru upande wa michezo, Boko njia panda, ajibu aikwepa Simba Sports Club, Shishimbi hatua Pemba, Liverpool yakataa bilioni 320. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo, mtihani mgumu kwa Lwandamina, Omog huu hapa, serikali yasikia kilio cha Yanga. Na tukamilishe na gazeti la Habari Leo, jengo Yanga haliuzwi, mji Njombe kuwaleta AC Milan, homa Yanga Simba ya panda, Shishimbi atua. Na habari nyingine nikamilishe ya michezo, Neymar kucheza mbele ya mashabiki wa PSG. Mtazamaji wa TBC1, ndivyo ambavyo ninahitimisha dondoo za magazeti katika awamu ya kwanza.